Kaunti ya Garissa ni moja ya maeneo kame nchini. Kiangazi cha muda mrefu kimesababisha eneo hilo kukumbwa na ukosefu wa maji.
Wenye tumewachagua tunaonanga wakati wa kutaka kura peke yake, kila mtu anakuja anagonga mlango yako. Ikifika siku ya kupiga kura tunaitwa. Ikifika saa hii hatuoni mtu. Next year watajaa hapa. Sisi ni kina nani?
Suala la maji limekuwa ajenda ya kila mwanasiasa anayetaka kuchaguliwa, lakini wanapopata kura, suala hilo huwa halivaliwi njuga. Sasa wakazi wamechoka na wanailaumu serikali ya kaunti.
Na kila siku tunaambiwa tangi inamaliziwa, hatuoni ikimaliziwa hiyo tangi. Watoto wetu wanaenda mpaka Bura Ijara wakipiga teke mitungi, mpaka huwezi angalia kala ya mtungi imechange kala.
Kupata maji imekuwa gharama kubwa kwao.
Hata mtu akikufa hapa hakuna maji ya kuosha. Wakina mama zetu, madada zetu wanakufa kwa barabara kwa lami hapa. Watoto gari ndo inapita. Juzi mwingine hapa jirani ndo amekufa. Nini wataguza ndo imepita ajili ya kutafuta maji.
Hata kina mama hiyo uzee yao wameonana lini? Si ni kweli? Hapana kitu kujengwa sababu ya maji, si ndio? Hii jerrycan moja ako na mtoto kidogo, ataosha hiyo mtoto ama atasafishia ungo ama atakunywa, ni gani? Ama atapigia chakula?
Waziri wa maji katika kaunti ya Garissa amejitetea kwa kusema kuwa tatizo ni bomba la maji kuwa chakavu.
Major challenges are our infrastructures that were put many years ago has aged. We're in the process of procuring new infrastructure so that water can be gotten very easily. The population is also expanding. That this water system was put for a fewer population before. But currently you can see Garissa has expanded up to Korkora. Garissa has also expanded up to, what do you call this other side, near Sankuri. It has gone up to the level of going to Modika. So you can imagine the population versus the infrastructure.
Inaonekana kupata maji kunategemea uwezo wa binafsi wa mtu, na je, wasiojiweza wategemee nini au nani? Yusuf Mahatabdi, Runinga ya K24, Garissa.